Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na afya ambayo imeniwezesha kuja kutoa mchango wangu. Aidha, nikushukuru sana Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kutoa mchango, nami nianze kwanza kwa kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti, lakini kwa kasi kubwa ya maendeleo ambayo tunaiona katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kuendeleza miradi ya kielelezo na miradi mikubwa, lakini pia ustawi wa wananchi unazidi kukua katika nyanja zote chini ya uongozi wake mahiri. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza kwa dhati kabisa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, pamoja na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, Katibu Mkuu Dr. Natu El Maamry Mwamba na manaibu katibu wakuu kwa bajeti hii mwanana. Nashukuru kwamba katika bajeti hii jimbo la Kilosa katika miradi mikubwa tumewekwa, ikiwa ni pamoja na kujenga barabara ya kutoka Kilosa kwenda Mikumi, lakini pia kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa daraja kubwa la mto Mkondoa. Ni imani yangu kwamba fedha hii itapatikana katika mwaka huu wa fedha na miradi hiyo kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchangia kuhusu umuhimu wa sekta ya nyuki na hasa katika mazao yake ikiwemo asali katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kuipatia nchi yetu fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni nchi ya pili kwa kuzalisha asali nyingi katika bara la Afrika. Nchi ya kwanza ni Ethiopia, Tanzania ni ya pili. Lakini Tanzania ndiye supplier mkubwa wa asali na mazao ya asali kama vile nta kwenye soko la Umoja wa Ulaya kutoka Afrika, yani European Union. Inakadiriwa kuwa Tanzania inauza nje wastani wa tani 770 za asali na tani 283 za nta kwa mwaka. Aidha, inakadiriwa kuwa sekta ya ufugaji nyuki na mauzo yake yanaleta wastani wa dola za Kimarekani milioni 5,182,126 kwa mwaka katika miaka 8 iliyopita. Kila mwaka hizo fedha zinaingia. Na sekta hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaajiri na kuhusisha takriban watu milioni 2 waishio vijijini katika maeneo mbalimbali, hususan Tabora, Singida, Katavi, Morogoro kule Kilosa, na mfano kule Singida una kijiji cha nyuki na jiji la nyuki. Lakini Kilosa kata za Maguha na maeneo ya Unone katika kata ya Rudewa wote wanafanya shughuli hiyo. Sekta hii, ndugu mwenyekiti, ina uwezo mkubwa wa kukua na kuongeza mapato ya nchi kwa kuuza asali na nta na mazao mengine nje ya nchi. Tunaweza tukauza vumbi, yani pollen, tunaweza tukauza royal jelly, yani maziwa ya nyuki. Hata hivyo, sekta hii inakabiliwa na changamoto nyingi, hasa inapokuja katika kuuza asali na nta nje ya nchi. Na kikwazo kikubwa au changamoto kubwa ni urasimu mkubwa na fomu nyingi na nyaraka nyingi ambazo wale wanaouza asali nje wanatakiwa kuzijaza. Na kila wanapojaza, iwe ni nyaraka au ni fomu, lazima wanatozwa, wanalipa tozo. Kwa hiyo eneo hili pia lina tozo nyingi takriban 30 katika hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanaweza kuuza asali nje ya nchi. Hapa Tanzania wanajaza fomu 31 ukilinganisha na nyaraka 6 Rwanda. Na matokeo yake asali yetu nyingi msimu huu wa kulina asali, ukifika maeneo kama Itigi utakuta malori mengi yanakusanya asali inakwenda Kenya, na ikifika Kenya itauzwa nje kwa jina la Kenya. Na moja ya sababu kubwa ni urasimu huu na tozo nyingi ambazo zimewekwa katika sekta hii, hasa kwa wale ambao wanataka kuuza asali yao nje. Pia mtu anayetaka kusafirisha asali nje anatakiwa aende kwenye taasisi nyingi, na akienda kwenye taasisi hizo mifumo yao haisomani. Kwa hiyo anajikuta taarifa ambazo ametoa kwenye taasisi moja inabidi taarifa hizo hizo azirudie kwenye taasisi nyingine.
Anatakiwa aende kwa wakala wa misitu TFS, anatakiwa aende TCCIA apate certificate of origin, anatakiwa aende veterinary ili ahakikishiwe kwamba nyuki waliotoa hiyo asali walikuwa ni salama. Anatakiwa aende Tanzania Atomic Energy Commission, ili anatakiwa aende TASAC, anatakiwa aende TRA, anatakiwa aende TBS, anatakiwa aende TPA, na hao wote mifumo yao haisomani, na matokeo yake tunapoteza ufanisi wa kupeleka asali nyingi nje. Lakini huyo huyo anayepeleka asali nje anajikuta anatakiwa kupata aina hiyo hiyo ya cheti permit kutoka sehemu mbili tofauti, lakini juu ya jambo hilo hilo. Kwa mfano, anatakiwa aende veterinary ili apewe sanitary certificate ya kutoa ushahidi kwamba nyuki aliyetoa asali hiyo alikuwa salama. Alafu anatakiwa aende wakala wa misitu ili apate sanitary certificate ya kuonyesha kwamba asali hiyo ni salama. Mimi ninapendekeza fomu hizi zipitiwe upya tukilinganisha na za wenzetu nchi ya Rwanda, Kenya na Uganda, ili tuwe na ufanisi na tija zaidi katika kupeleka mazao haya ya asali. Mimi na hakika kabisa tukiboresha mifumo yetu, tukitoa hamasa kwa watu mbalimbali na sekta binafsi kununua, kuchakata na kuuza asali nje, tuna uwezo kwa mwaka kuingiza dola milioni 20 kutokana na asali na mazao ya asali kama nta na royal jelly. Wote tunafahamu kabisa royal jelly ina bei kubwa sana, na faida kubwa tulionayo sisi maeneo yetu ambayo tunafuga nyuki, maeneo haya mengi hayana mazao yanayotumia viuatilifu au mbolea. Maana yake asali hii ni organic na ina uwezo wa kuwa na bei kubwa katika masoko ya Ulaya. Kwa mapendekezo yangu, Mheshimiwa Waziri, tupitie tena zile fomu kutoka 30 tuzipunguze, ikiwezekana zifike 9 kama ilivyo kwa Rwanda. Lakini pia tupunguze tozo katika sekta hii. Lakini nashauri pia tutoe fedha ya kutosha ya kuwahamasisha wafugaji wa nyuki katika maeneo mbalimbali, Tabora, Singida, yoyote Itigi na Manyoni, lakini Kilosa na maeneo mengine yote yale, ili wananchi wetu waweze kuwa na mizinga ya kisasa ya kufuga nyuki, lakini yenye ubora, na tukusanye asali hiyo na tuichakate na kuuza nchi za nje. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kupongeza serikali kwa hatua ya kuondoa ushuru wa bidhaa unaotozwa kwa magari yanayotumia nishati ya umeme ambayo yamo katika hotuba ya bajeti ukurasa wa 107 na 108. Ndugu Mwenyekiti, kwa mujibu wa ripoti ya Africa E-Mobility Alliance inaonyesha kuwa Tanzania kuna electric vehicles, yani kwa maana ya magari, pikipiki, bajaji, skuta 5,000. Na sisi ndio tunaoongoza katika eneo hili la Afrika Mashariki ya kuwa na hizi electric vehicles nyingi. Lakini pia tuna kampuni karibuni 10 ambazo zinaagiza aina hii ya magari. Kwa kuondoa ushuru wa bidhaa katika eneo hili utaongeza kuingizwa nchini kwa magari mengi, pikipiki nyingi na skuta nyingi ambazo zinatumia umeme badala ya mafuta au badala ya mafuta, na hivyo kutunza mazingira, lakini pia kupunguza matumizi ya fedha za kigeni. Katika eneo hili, ndugu mwenyekiti, Tanzania tumefika mbali na mambo haya, wakati mwingine hatuyasemi. Sisi ndio nchi pekee katika Afrika Mashariki ambayo tuna kampuni ambayo sasa inabadili magari haya ya mafuta kuwa magari yanayotumia umeme. Kampuni hiyo ni kampuni ya Hans Paul Group pale Arusha, na wao wanashirikiana na kampuni ya Carowat ya Ufaransa, lakini na kampuni ya Gadgetronics. Hawa sasa wanabadili magari yanayotumia mafuta kwenda kuwa katika mfumo wa umeme, na wamejenga vituo vya kuongeza umeme vinavyotumia sola katika sehemu mbalimbali. Mimi pendekezo langu, ndugu mwenyekiti, jitihada hii ipewe msukumo ili tuweze kuanza kutengeneza magari ya umeme sisi wenyewe ndani ya nchi yetu. Tumejaliwa kuwa na madini yote ya kimkakati ambayo yanahitajika katika magari ya umeme: nickel, cobalt, lithium pamoja na graphite. Kwa hatua hii ni muhimu sana, lakini napendekeza pia chuo cha ufundi cha Arusha kipewe fedha zaidi, kwa sababu ndio chuo ambacho kimeanza kufundisha mafundi wa kuhudumia magari haya ya umeme, kuyatengeneza magari haya ya umeme, na watoke kutoka kwenye kuhudumia magari haya ya umeme na kuyatengeneza magari haya ya umeme, waende sasa kwenye kuunda magari ya umeme, pikipiki za umeme, skuta za umeme na vitu vinavyotumia umeme. Na yasema haya kwa sababu mara nyingi wa Tanzania tunafanya vitu vikubwa sana, lakini sisi ni wazito wa kuvitangaza, ni wazito wa kuvieleza.
Kwa hiyo niwapongeze sana Hans Paul Group, Carwat na Gadgetronics na Chuo cha Ufundi Arusha kuingia katika sekta hii ya magari ya umeme. Dunia sasa inahama kutoka kwenye magari ya mafuta kwenda kwenye magari ya umeme na magari yanayotumia gesi asilia. Sisi Tanzania tuwe ndio nchi inayofanya mambo yote hayo kwa kasi kubwa sana. Nchi za jirani zinakuja kubadili magari yao ya mafuta kuwa magari ya umeme kwa ajili ya utalii, na duniani zinatangaza kwamba magari yale yametengenezwa katika nchi zao. Kumbe magari hayo yote yamekuja Arusha, yamebadilishwa na kuwa magari ya umeme, lakini dunia inafahamu kwamba magari hayo yametoka kwenye nchi hizo. Kwa hiyo napendekeza tuseme kwa sauti kubwa kwamba shughuli hii inafanywa Tanzania, lakini pia tuwape hawa wanaofanya kazi hii motisha mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hii hatua ya kufuta au kuondoa ushuru wa bidhaa. Jambo la tatu ambalo ndugu mwenyekiti ningependa kulizungumzia, ambalo pia tuwekeze katika hilo, tuwekeze katika haki miliki ya umahususi wa kijiografia, yani geographical indications, na maeneo hayo tuyatumie kuuza bidhaa ambazo zinatoka katika maeneo hayo. Moja ya mazao ambayo tunaweza tukayatangaza kwa bidii kubwa sana ni kakao. Kakao ya Kyela ina ubora mkubwa sana duniani na inatumika kakao ya Kyela kuchanganya na kakao hafifu kutoka nchi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na kakao hii. Kakao hii inauzwa Ufaransa, na ili kuonyesha kwamba kakao hii ya Tanzania ina thamani kubwa, ndio maana wanaonyesha kwamba 75 ya chocolate hii, asilimia 75 ya kakao katika chocolate hii imetoka Tanzania, na imetoka Tanzania kwa sababu ina ubora mkubwa. Na tusiishie tu katika hayo, lakini pia tuanze kutangaza kutumia umahususi wa kijiografia wa mazao mengine ya kilimo ili yapate bei ya juu. Kwa mfano, kahawa ya Mbinga. Kahawa ya Mbinga ndio kahawa inayolimwa bila kutumia mbolea, ni organic. Kahawa ya Manyovu. Na hivi vyote vitatusaidia sio tu kupata fedha ya kigeni, lakini kuitangaza nchi yetu kwamba ina bidhaa za ubora wa hali ya juu. Mchele wa Kyela, mchele wa Kilombero. Na sasa kuhusu mvinyo, mvinyo wa Dodoma. Na mvinyo wa Dodoma una ubora mkubwa sana duniani. Na ndio maana mvinyo wa Dodoma unachukuliwa na nchi nyingine kwenda kutumia kuongeza ubora wa mivinyo yao ambayo ni hafifu. Kwa hiyo ni wakati sasa wa nchi yetu kuwekeza pia katika maeneo hayo ambayo yanaonekana sio muhimu, lakini duniani ni muhimu sana. Yaani mazao yote yenye hakimiliki ya mazao yote yenye mahususi wa kijiografia, yani geographical indicators.
Asante sana Mheshimiwa Profesa.
Ndugu mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja katika bajeti hii mwanana na bora sana.